Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na hiki ambacho Mheshimiwa Bwana Uchebe anazidi kukifanya kule kwenye akaunti yake ya Instagram.
Ni majibizano ya hatari yani.
Bwana, ila hapa kwa hawa watu wawili hawa wanakuwa wanafanya vitu kwa kujua kabisa kwamba nikifanya hiki mwenzangu ataona.
Ndo kusudi yao kubwa kwamba nikifanya hivi lazima ufanye ataona afu ataumia. Kumbe maskini wa Mungu unakuta mtu hata yani unamfanya kitu fulani hata aumii kabisa, ndo mtu amesha move on. Labda Shishi anafikiria kwamba nikifanya hivi atajisikia vibaya sasa hivi. Nikifanya huyu naye anafikiria nikifanya hivi atajisikia vibaya. Kumbe kila mtu ana time yake sasa hivi, yani hafikirii tena kwamba mimi nipo tena kurudi kwa Uchebe, mimi niko tena kurudi kwa Shishi. Hamna. Kwa hiyo anakuwa anafanya kuonyesha kwamba anamkomesha mwenzie, au kuna wengine
Sema na madada pia wana roho ngumu.
ama dada ama
Yani madada na, yani wanaume na wanawake. Kwa sababu gani unajua?
Okay.
Unaona kama huyu tuseme huyu mdada ambaye sasa hivi yupo na Uchebe. Manake yeye anaonekana, yani manake yuko pale na anachukuliwa vile video kwa kujua kabisa kwamba kuna mtu tunafanya kumuumiza.
Kumuumiza kweli. Yani
Au sio? Manake hata yeye manake amejitoa kabisa kwamba bwana yeye mimi ngoja niwe nyuma ya huyu mwamba tumuumize mtu fulani.
au yeye na
Manake hata yeye anapokuwa na posti manake kabisa anajua kwamba huyu mwamba anaumia kwa sababu ya yule mtu fulani. Kwa sababu right, kama angekuwa Uchebe labda aumii kwa sababu ya Shilole, asingekuwa anaonyesha matashtiti kama haya.
okay. Au yule dada yeye anakuwa kama vile tu anachukua video alafu kwenye posti hawashirikiani, anashangaa tu imeshaingia mtandaoni. Labda anakuta yeye anakuta tu anachukua video kama kawaida.
Eti lakini sasa angechukua mara ya kwanza, ya pili akakataa kuchukua.
Sasa ndio hivyo, naye ameamua sasa kwamba mahaba kuonyesha mapenzi, asi mimi ni mtu wa Uchebe.
Hata yule mwanaume pia wa Shilole yule, manake yeye mwenyewe yuko pale anajua kabisa kwamba niko na huyu Shilole, lakini Shilole pia anafanya vitu fulani kumkomoa mtu fulani. Kwa maana yake anakuwepo kama vile ushahidi wa yule mwanamke au huyu mwamba yeye kudeliver message yake.
Okay, kwamba yule mwamba yule kufikisha taarifa kwamba aisee bana kuna 1 2 3. Haya mambo bana wanaoneana wivu, ndo tulisema jana kwamba kuna mmoja amesha move on, lakini kuna mmoja bado haja move.
Tayari
Yani kuna yani kati ya wawili, kati ya Shishi, kati ya Shishi na Uchebe.
nadhani wote mimi, yani mimi naona ni wote kwa sababu wote wamewahi sana.
Huenda ndio watu wanasema kwamba huenda hawa watu hawa walikuwa kipindi wapo wote walikuwa na mchepuko, yani huyu alikuwa na mchepuko wake, huyu alikuwa na mchepuko wake, kwa sababu kwa muda mfupi huu yani nimeshazoeana na mtu mpaka anza kuonyeshana mapenzi kama hivi, basi nakuwa huenda walikuwa tu ni siri kwamba huyu hapa anakuwa na mtu wake toka zamani na hapa alikuwa na mtu wake toka zamani. Kwa hiyo bana ni mwendo wa kujibizana. Yani sasa hivi story kubwa ni Uchebe na Shishi.
Basi.
Uchebe zamani kwa ni story kubwa kwa sababu kwamba wamepigana wamefanya, lakini sasa hivi story kubwa ni kuanza kuonyeshana kwa vitendo. Hawajibizani kwa maneno, lakini ni matendo kwamba huyu hapa na yeye anafanya kitu hiki, kesho huyu hapa anajibu kwa kitu hiki, huyu kafanya hiki. Hatujui ataishia lini haya mambo yataisha lini.
Sasa kaweza kuposti hiyo video ambayo unaiona hapo na kuja kuandika kwamba yani kama mtoto vile ananibeba, aniogeshe, anipeleke chumbani na simchapi kwa mboko mimi. Kijana aliandika haya mashairi, ala mzidishie utunzi bora zaidi. Awote.
Ni hatari sana kwamba amechukua wimbo, maanake huenda ni vitu ambavyo anavyofanyiwa na mpenzi wake mpya, kwamba ananibeba, ananipeleka, ananiogesha, anafanyeje, na simchapi kwa fimbo mimi. Na anajua anamchapaje, lakini hamchapi kwa fimbo, maanake asili ni mtu anaonyesha kwamba ana furaha kweli. Yaani kama kweli anaimaanisha furaha yake, haigizi kwamba kuonyesha kwamba nimkomeshe.
Unajua sometimes pia anaweza kuwa anaigiza.
Yeah, sometimes unaweza kuwa hivyo kwamba basi tu nifanye hivyo kuonyesha kwamba hivi sasa nime move on. Kama kweli anamaanisha furaha inatoka moyoni na maneno yanatoka moyoni, anaandika hivyo kwamba tayari nimeshakuwa na mtu mwingine, nimesha move on, nafanya harakati zangu, basi ongera zake, kwa sababu ni hatua kubwa sana kupata mwanamke ambaye anaweza akaliplace nafasi ambayo alikuwa mtu mwingine, akaja akakava ile nafasi kwa muda mfupi huu na ukamsahau yule mwingine, basi ongera zake. Ongera kabisa Uchebe.
Nani huyu anasema Uncle Shamte, huwezi mwanaume ukashindana mwanamke.
Yeah. Kabisa.
Wanawake ni hatari.
Ameshaamua kuonyeshea hivyo, anaamua kuonyeshea mitandaoni matashtiti hivi. Sasa naye ataendelea kuonyesha hivyo hivyo. Ipo siku atapiga picha, ataonyesha hivyo hata na ndugu yake na Uchebe, ndio atasema da, wamefika mpaka huku kwa sababu tumeamua mashindano, acha tushindane sasa tuone tutafika wapi. Wewe umeamua beef na mimi, acha ile beef la ukweli ukweli, kwamba unaonyesha mwanaume na mimi naonyesha unaonyesha mwanamke naonyesha mwanaume. Kwa hiyo ukishazidi sana kuonyesha hata nipo na ndugu yako.
Huyu hapa anasema kwamba mbona tutakoma mwaka huu? Huyu hapa anasema kwamba halafu nikikufanyia interview unasema unamwachia Allah.
Huyu ni mtangazaji wa Dizzim Online, anaitwa Dean.
Okay.
Anasema kwamba
Ukiwa unamfanyia interview mimi namwachia Allah kwa sababu yeye ndo anajua, mimi siwezi na binadamu, si kumwelezea binadamu haimfaidishi kitu chochote, ila Mungu ndo anajua kila kitu.
anasema
Maneno yake hayo.
huyu hapa anasema kwamba mnafiki mkubwa huyu, dada yetu kamtoa mjini tukamjua, saizi anavimba kweli kweli. Kweli binadamu kazi, afadhali mbuzi utakunywa mchuzi.
Kufadhili mbuzi, kufadhili binadamu kazi, bora mbuzi utakunywa hata mchuzi.
Huyu anasema kwamba dini kumwachia Allah hakumaanishi ni mtu wa Mungu sana au hana moyo, hapana, ni ataki mambo yake ya ndani ayamwage kwa dunia. Ndiyo maana akisema namwachia Allah anakuwa akimaanisha hivyo.
Okay.
Kwamba kumwachia Allah mtu
Kwamba kumwachia sio haimaanishi kwamba eti ni mtu wa dini sana. Okay.
manake hataki mambo yake
Hayajulikani. Amwage hadharani.
amwage hadharani.
Sawa sawa.
Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba mnaanza kwa mbwembwe, baadaye utasikia Uchebe alikuwa anampiga toka siku ya kwanza.
Ricardo Momo.
Huyo ni Ricardo Momo, au sio?
Kwambia mnaanza kwa mbwembwe, mnaonyesha, mnaanza kushabikiana, si nini mpenzi wangu, lakini mwisho wa siku
Manake kama Shilole, manake pale alikuwa anampenda, anamuonesha matashtiti nini, wanapendana, kumbe alikuwa anachezea kipigo.
kumbe alikuwa anapigwa, afu mwisho wa siku unaanza kusema alikuwa ananipiga toka tumeanza. Kwa mwanamke sasa hivi anaonekana anaishi kwa furaha sana, lakini mwisho wa siku wakishafikia hatua ya mwisho wasema alikuwa ananipiga sana toka siku ya kwanza, inakuwa sio kitu kizuri.
Huyu hapa anasema kwamba unatumia nguvu sana, angalia usimeze spana kwa spidi ya Shishi anayokupa ya kukuvuruga.
Da.
Kwamba Shishi anampa spidi kinoma.
Anafanya kitu fulani na yeye anataka ajibu hivyo hivyo. Sasa utafikia wapi? Unashindwa kufanya hata kazi kikweli. Unaweza kukuta tu wewe kwamba umeona ka post hivi, ulikuwa na kazi, mtu amekushtua, umeona Shilole anafanya kitu fulani, anafanya kile kile. Kwa hiyo unataka ujibu hapo hapo. Unashindwa kufanya kazi za maendeleo, unakalia kwanza kujibizana hivyo. Kwa Uchebe atulie tu kwanza.
Huyu hapa anasema kwamba we fanya yako tu, lakini usituharibie dini yetu, Allah anakuona.
Fanya yote lakini usivuke mipaka.
Huyu mwingine anasema kwamba ukiulizwa maswali unajitia Allah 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 Allah, kumbe maigizo tu. Uislamu gani huo? Hata huna tofauti na Shishi, tena heri ya yeye hana unafiki. Kuachwa kubaya bwana.
Inaongeza stress mwilini, inapunguza kilo kadhaa, unafanyeje, unaishi kwa msongo wa mawazo. Yote ni kwa sababu ya kuachwa.
Huyu mwingine anasema kwamba hadi umesahau jinsi ya kuandika jina la Mungu wako. Sasa kwamba ulijidai ustadhi, kumbe ulikuwa unaficha makucha yako. Nakuchukia sana. Kwa sasa kwamba mambo amepamba moto, ngoja nione Shishi naye atajibu vipi. Kwa sasa kwamba na wewe tangu uachwe umekuwa na stress, mbona unaendelea kuwa kimya sasa? Bora ungeendelea kuwa kimya. Kunaweza kwamba huyo demo mbona wabuza kwa Lulenge. Kunaweza kwamba alafu afanyiwe interview utasikia oh, hata mtume sijui nini kabla kuoa alikuwa alizini haki. Wewe ni mtu kabisa, fanya mambo yako, usifanye mambo ya kutia neno la dini katika mambo yako ya ushetani.
Yeah.
Kwa sababu kwamba Uchebe unashindana na Shishi, utamuweza yule anajidanganya tu.
Mtu ana pesa zake, alafu unataka kupambana naye, utaumia bure, mwache.
Bwana, ndo hivyo, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.